Tusikie neno la kufungua.
Let us listen to the word of opening.
Kila mmoja ambaye yuko na kitabu tuwe pamoja kwa kusoma,
Everyone that has a Bible, let us be together as we read.
kwa maana nikikosea utanikumbusha ungesoma hivi, lakini usipokuwa pamoja nami hautajua kama nilikudanganya.
Because if I make a mistake, you will remind me, what did I do wrong? But if we're not together, you will not know if I lied to you.
Lakini ukikuwa uko unaenda mstari kwa mstari utajua hapo ulidanganya.
But if you are following me line for line, you'll know here you lied.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome katika kitabu cha
There's a black Bible here.
We're going to read in the book of
Mathayo
On the chair. Do you know where it is?
Matthew
sura 24 na mstari wa 9.
24, verse 9.
Yaani utasoma mwenyewe, anaweza kuasha pafika, anaweza soma mstari wa 9,
If the person has got there, verse 9,
nasoma na wa 10.
and they read 10.
Tena Mathayo 24 verse 9 inasema hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Amen.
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 Mwingine tutafutie kitabu cha Timotheo wa pili
Another person look for 2 Timothy
sura 3 mstari wa 1.
chapter 3, verse 1.
Na hapo ndipo tutaongelea kwa dakika kidogo.
And that is where we will talk for a short time.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 1. Yeyote mwenye ashapata anaweza kasoma.
2 Timothy chapter 3, verse 1.
Tulisema tuwe pamoja.
I said we should be together.
Ukishapata tunaendelea, tutasoma.
If you have found it, we'll continue to read.
Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 1.
2 Timothy chapter 3, verse 1.
Some.
Ndio.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Amena.
Amen. Naweza rudilia tena.
Please repeat.
Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunasikia neno la Mungu linatuambia kuhusu mambo ya nyakati za mwisho.
We hear the word of God tells us about the last days.
Teme yangu ya neno ni kusema ya kwamba ni nyakati za mwisho.
My term for today is to say, it is the last days.
Ukiona mambo kama na hayo yanatokea, neno la Mungu linatuambia kwamba kutafika kipindi ambacho watu watachukiana,
If you see that time comes, the Bible tells us that there will come a time when people will hate each other.
watu wataongea mambo
People will say things.
yasiyokuwa na maana.
They will say things that are not important.
Biblia hapa inaniambia kwamba ukisoma kwa hapa hapa Timotheo wa pili, ukishuka utasikia jinsi neno linakwambia vitu ambavyo utaviona katika siku za mwisho.
The Bible tells us that if you read here, 2 Timothy, if you go down, you hear how the word tells you the things that you will see within the last days.
Biblia inatuambia kwamba katika nyakati za mwisho upendo utapoa,
The Bible tells us that in the last days, love will decrease.
upendo kwa watu utapoa.
Love within people will decrease.
Na ukishaangalia haya mambo, ni mambo ambayo yanapitikana hasa kwa sisi waumini.
And if you see this stuff, is a situation that occurs within us right now.
Ni mambo ambayo sisi waumini tunakuwa wa kwanza kuyatambua ya kwamba tunafika katika nyakati za mwisho.
It is the situation that we're the first people that go for it, that we are going to reach the last days.
Siku hizi ambazo tuko ndani, unakuta hata kwenye familia watu hawapendani.
These days that we are in, you see, even within a family, people do not love each other.
Ukumbuke katika hii neno Timotheo wa kwanza inakwambia kwamba, Timotheo wa pili ya kwamba
Remember, within this word, 2 Timothy, it tells us that, 2 Timothy tells us that
hizo ndizo nyakati za mwisho.
these are the last days.
Hizo ndizo dalili za nyakati za mwisho.
Those are the prophecies for the last days. If you see that the love that you had for your friends is decreasing until you reach to a point where you don't even want to talk to them, just know that those are the last days.
Ukiona upendo ambao ulikuwa nao kwa rafiki yako unapoa mpaka unafika kipindi ambacho hautamani hata kumsemesha, utambue ya kwamba hayo ndiyo yaliyonenwa katika Biblia.
That is what is prophesied within the Bible.
Ukiona wewe unaanza ikalia mtu kwa kumsema,
If you see that you are sitting down and gossiping about someone,
ujue hicho ndicho kipindi tunafika hemo.
just know that that is the days that we are reaching.
Ukiona unaanza kana hata mwenzako ya kwamba mliongea hivi we na yeye, lakini inafika kipindi unakana ya kwamba mie hata hivyo sijui, ujue ni nyakati za mwisho.
If you see that you are hating your friend, that you talk like this, you, between you guys, but then it comes a time when you hate them. You say that me, I don't even know anything about that. Just know that is the last days.
Tunakumbuka kwamba Petro,
We remember Peter,
Yesu alipomwambia kwamba
Jesus told him that
kuna kipindi ambacho kitafika utanikana, Petro alimjibu ya kwamba haitafika hata siku moja, na siwezi nikafanya hivyo hata siku moja.
there's a time it will come, you will deceive me. Peter said, it will not come, that day will not come even a single time. And I can never do that any day, no.
Nifanye hivyo aje kwa mtu ambaye asiyekuwa na hatia yoyote?
How can I do that to someone that has not done any wrong to me?
Aje tu.
How?
Na wanafunzi wake wakamjibu, na sisi ni hivyo hivyo.
And all the disciples said, we are like that as well.
Lakini ilikafika nyakati anafanya hivyo, anamkana.
But it came a time when he did that, he deceived him.
Haikuwa kusudi lake, lakini ilikuwa ni kusudi yaliyotabiriwa yatimie.
It was not his fault. It was because of what had been prophesied that it is going to happen.
Na wewe yawezekana upendo ndani yako unapunguka ndani yako, sio kwa kusudi lako wala sio kwa kupenda kwako.
And you, it could happen, the love within you is decreasing within you. It is not you. It is not you that wants it to happen.
Yawezekana unaenda kutimiza yaliyoandikwa.
You just following what has been written.
Yawezekana unaenda kutimiza yale yaliyotabiriwa.
You're just following what has been prophesied.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujue ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho.
For that, let us know that we are within the last days.
Hilo ndilo neno kubwa ambalo mimi ninaweza nikasimamia hapo, japo hiyo sina muda mrefu, lakini tujue ya kwamba mambo yoyote tunayoyapitia kwa saa kama na hizi katika siku hizi ni nyakati za mwisho.
That is the word that I had. I do not have a long time, but let us know that everything that we go through right now, within these days, it is the last days.
Ndugu yangu, anza kumtafuta Mungu, anza kukua karibu na Mungu, anza kutafuta mahusiano wewe na Mungu.
My friends, start looking for God. Start being next to Him. Start looking for the relationship within Him.
Maana usipofanya hivyo, hizi siku ambazo natabiriwa utakia ziona kama ni ngumu kwako, kwa maana utakuwa hauko karibu na Mungu.
Because if you do not do that, the days that are prophesizing, it will be very hard for you. Because you see that you're not near Him.
Lakini wakati utakapokuwa na mahusiano na Mungu, mambo yote utaona ni kawaida, kwa maana yalitabiriwa, na utajua namna gani utayaishi ndani.
But when you have a relationship with Him, everything, you'll see that it's normal because it's prophesied. And you'll know how you're going to cope within it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichukie kuona mwenzako anakuchukia, wala usione vibaya, bali omba Mungu na kumwambia kwamba unilinde hata siku hiyo itakapofika mwisho, na mimi nipate neema katika ufalme wako.
Do not hate seeing your friend hate you, or do not see it as a bad thing, because just pray to God and tell Him, protect me, even if that day comes, so that I can receive the grace within your kingdom.
Wenyewe nisikia neno la Mungu.
People that heard the word, God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.